Wanafunzi wa shule ya kitaifa ya wavulana ya Lodwar waliandamana mjini Lodwar wakimtaka mwalimu mkuu wa shule hiyo Patrick Lokwayen kuondolewa kutokana na madai ya matokeo duni na uongozi mbaya. Wakizungumza na runinga ya TV47, wanafunzi hao wanasema kwamba licha ya shule hiyo kuwa na hadhi ya kitaifa, imekuwa ikisajili matokeo mabaya kwa zaidi ya miaka 7 tangu mwalimu mkuu Patrick Lokwayen kushika hatamu ya uongozi wa shule hiyo. Katika shule hiyo zaidi ya wanafunzi 70 walipata gredi ya D katika mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka 2025, swala ambalo limekashifiwa na washikadau wa elimu na wazazi katika shule hiyo.
Ni national school tunapataje 74 Ds? Alafu hiyo na haiwezi. Kwanza tunabishana na Nugget kwanza aje, hiyo haiwezi. Sasa Lokwayen tu must go, alafu na tunafaa tubaki na mwalimu wetu Agade. Afai atoke. Huyo akitoka tunabaki tena kwa street. Ni hivyo.
Tunataka Lokwayen atoke. Atuache shule yetu. Enye tunataka principal mwingine atuletewe, hatutaki Lokwayen. Na Agade asitoke. Agade akitoka hatuendi shule. Hatuendi shule, Agade akitoka hatuendi shule. So watoto wenye wanaadmitiwa huko hata wengine wasiletwe. Hiyo ndio iko. Yenye iko Lokwayen atoke na Agade asitoke tuletewe. Wiki tatu hatujafunzwa. Hiyo ndio iko.
National school aje na county, Turkana County hapa tunapata namba 21 aje na ni national school bana. Hata hatuonekana hata wakisema overall Kenya tunakuwa namba ngapi? Principal hapo ako na shida kubwa sana. Hata hatujui venye tunaweza eleza. Aje sisi tunaweza pata mingi aje ya 5.5. Aje.
Hii ni national school tunapata na hatufai tupate 74 Ds. Hiyo ndio tumekataa. Hiyo ni aibu kubwa na national. Alafu tena issue nyingine na tuko nyuma kwa syllabus. Tuko nyuma kwa syllabus kabisa. Na mashule zingine zimeenda kabisa. Shule kama huku juu Katilo ukipata unapata masyllabus tuko wako mbele na sisi tuko nyuma.
Na kubadilisha elimu.
Asanteni.